Katika dini ya Kiislamu dhulma imepigiwa kelele sana na maulamaa, na hali kadhalika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amezungumza swala hili kwa mapana na marefu, na hali kadhalika hadithi mbalimbali zilizopokewa kutoka kwa Ahlul Bait alayhimussalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufahamisha kupitia kwao masala haya, na leo tutakuwa ni yenye kuyazungumza haya insha Allahu Ta'ala. Sasa tukirudi katika swala hili, wacha tuanze na hadithi ambayo ni muhimu sana, na hadithi hii ni hadithi kali ambayo inatutaka sote tuwe ni wenye kuzingatia, kwa sababu itakuja kutokea siku ya Kiyama habari hii ambayo tunayoelezea. Imepokewa hadithi katika kitabu kinachoitwa, imetajwa hadithi hii katika kitabu cha Nihayatul Bidaya wan Nihaya, Nihayatu Albidaya wan Nihaya, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, atakuja mtu siku ya Kiyama na mtu huyo atakuwa amefurahishwa na amali zake na ibada alizokuwa amezifanya hapa duniani. Tunazungumza mtu fulani, mtu fulani, iwe wewe au mimi au sisi, atakuja siku ya Kiyama, siku ya hukumu, akiwa amefurahishwa na ibada alizokuwa amezifanya hapa duniani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema atakuja mtu mwingine na atamwambia Mwenyezi Mungu mtukufu, ya Rabbi, ewe Mola wangu, dhalamani hadha, huyu mtu huyu anayefurahishwa na amali zake na ibada zake alizokuwa amezifanya, huyu alinidhulumu duniani. Bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atalitazama swala lake, atakuta naam, yule anayedaiwa aliyedhulumu kweli alimdhulumu huyu anayemdai. Fayukhadhu min hasanatihi, Mwenyezi Mungu atatoa baadhi ya mambo mazuri, thawabu za yule aliyefurahishwa na amali zake, thawabu zake zitapunguzwa, kisha thawabu hizo atapewa yule aliyedhulumiwa. Hayo yamekwisha kwa huyu alodhulumiwa. Kisha atakuja mtu mwingine kama huyu wa mwanzo, na yeye pia atamshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, huyu bwana huyu dhalamani hadha, alinidhulumu pia mie, sio yule wa kwanza pia, na mimi pia alinidhulumu. Mwenyezi Mungu atalitazama swala lake, atampunguzia mema yake yale aliyoyafanya hapa duniani. Atakuja na mtu mwingine na mwingine na mwingine, wote wamedhulumiwa na huyu bwana. Mwenyezi Mungu atawahukumu wale wote waliodhulumiwa na mtu huyu kwa kumpunguzia mema yake alokuwa ameyafanya hapa duniani.